Eh bwana, wakati nafanya mahojiano na Sholo Mwamba nikasikia tu lete mzungu, lete mzungu. Acha naangalia pembeni nakutana na mzungu mwenyewe. Mzungu kweli kweli. Eh bwana, inakuwaje?
Fresh, mambo vipi?
Kama kawaida?
Kama kawa.
Mzuka?
Mzuka kabisa.
Uko fresh?
Niko fresh.
Are you excited?
I'm very excited.
Why?
Niko hapa nina support team yangu Sinza Stars. Nafurahi niko hapa na wasikaji wangu. Nafurahia na natulia, ni vizuri tu.
Wewe ni shabiki wa Sinza Stars?
Ndio.
Kitu gani kilichokufanya mpaka ushabikie Sinza Stars?
Sinza ni maskini yangu, so ni lazima nakuwa fan ya Sinza Stars.
Kwa hiyo wewe ni maskani ya Sinza Stars.
Ndio kabisa.
Chama Sinza Stars. Umeuangalia mchezo?
Ndio.
Una mafanikio, una matarajio ya kushinda?
Ndio. Najiamini tutashinda. Tutashindwa.
Nimesikia uko lete mzungu, lete mzungu.
Ndio. Kila wakati leta mzungu, leta mzungu.
Na wewe unapenda hiyo.
Nishazoea.
Jamaa zako hao.
Ndio.
Piga nao sana story.
Ndio.
Hebu niambie kitu gani ambacho, kwa nini unapenda kucheza ile ngoma hiyo?
Kwa sababu utamaduni ya Tanzania kitamu sana. Yani wenye utamaduni ndefu sana. Ninapenda tu muziki kila sehemu napapenda tu.
Kwa hiyo unapenda music ya Tanzania?
Sana.
Unapenda sana.
Sana.
Kwa nini unapenda?
Kwa sababu watu wa Tanzania wakarimu na like mazingira kama haya ni nzuri sana kupiga story, kuangalia mpira na tu like nafurahia tu.
Au sio?
It's kabisa.
Lakini sijaona unakula karanga.
Ninakula, nakula karanga, hata pweza nakula.
Unakula karanga pweza?
Ndio.
Hebu nipigie kwanza lete mzungu.
Lete mzungu.
Bwana, huyo ni mzungu kutoka Sinza Stars. Bwana, umesema unaitwa nani?
Naitwa Kevo Mswahili.
Kevo Mswahili. Kevo Mswahili. Kwa nini Kevo Mswahili?
Ni jina langu tu.
Wewe mzungu yule.
Hapana, mimi ni Mswahili.
Mswahili wa roho.
Mzaramo wa Bagamoyo.
Mzaramo wa Bagamoyo.
Ndio.